Vichwa vya habari vya magazeti ya leo vimeweza kuandika habari gani siku ya Jumanne ya Machi 29? Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandika katika kurasa za mbele kabisa katika gazeti hili, agizo la Magufuli kwa mara si mwisho leo, ni kuhusu watumishi hewa, ni mikoa michache imewaanika. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Basi kutoka Mwanza la ua 6 la jeruhi 38. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akipokea taarifa ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka 2014-15 kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad Ikulu jijini Dar es Salaam. Wafanyabiashara wa Tanzania waamua kwenda Uganda kuzungumza na serikali ya Uganda kuhusu mradi wa bomba la mafuta. Gazeti la Nipashe nalo likiwa na habari ya Magufuli akabidhiwa rungu kuwamaliza watafuna nchi. Ni ripoti ya CAG ya mwaka wa mwisho wa Rais Kikwete. Na habari nyingine ni Lowassa asema niacheni kwanza. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Nipashe katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Uhuru, taarifa ya CAG yatiwa mikononi mwa JPM, ni Rais Dr. John Magufuli, na taarifa hii imeweza kuandikwa na magazeti karibu mengi ya leo. Na habari ya watano wafa ajalini, 38 wajeruhiwa ikiwa imeandikwa vile vile katika gazeti hili la Uhuru. Changamkieni fursa ujenzi bomba la mafuta, yasema serikali. Gazeti la Mtanzania, mhadhiri mbaroni ulipuaji mabomu, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar Suza Saleh Mohamed Saleh anashikiliwa na polisi mjini Zanzibar kwa madai ya kuhusika kulipua nyumba ya kamishna wa polisi Zanzibar Hamdani Omari Makame. Habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania, Lowassa asema sitasahau magumu niliyopitia. Mbowe aiomba familia ya mwanasiasa huyo kumruhusu aendelee kuwatumikia wananchi. Na habari ya rais kukabidhiwa ripoti na CAG ikiwa hapa katika gazeti hili la Mtanzania. Majira, habari kubwa ndio hiyo, lakini habari nyingine, Galawa apishwa rasmi kuwa rasi. Na habari nyingine, kaka dada washikiliwa na polisi wakidaiwa kuua. Hawa ni wakazi wanne wakiwemo kaka na dada katika manispaa Shinyanga, wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo wakituhumiwa kuhusika na kifo cha mwendesha pikipiki maarufu bodaboda aliyekufa baada ya kuchomwa kisu kifuani. Askofu asema ushindi wa Shein mpango wa Mungu. Gazeti Jambo Leo alikuwa na habari kubwa imepamba ukurasa huu wa kwanza, ada elekezi bado ni kaa la moto, Ukawa wamsindikiza Lowassa kanisani. Gazeti la Raia Tanzania, hatari Rais Magufuli kupata pigo. Ni Rais John Magufuli ametahadharishwa kupata pigo kubwa la kiuchumi linaloweza kuikumba serikali yake wakati wowote kuanzia sasa, jambo linaloweza kuwakatisha tamaa wananchi ambao kwa sasa wanamuunga mkono kwa kiasi kikubwa. Tahadhari hiyo imetolewa na wachumi waandamizi kutoka nchini kufuatia mwenendo mbaya wa sasa wa nchi katika uzalishaji wa bidhaa za kuuza nje, uhaba wa vyanzo mbadala vya kodi na kutoimarishwa kwa vyanzo vya fedha za kigeni. Bomba la mafuta Uganda Tanga hatuna mjadala na Kenya, yasema serikali. Ujenzi rasmi kuanza mwanzoni mwa mwaka 2017. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Raia Tanzania. Gazeti la Daily News nalo likiwa na habari hiyo kubwa la ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka Tanga, na kama ulivyoona katika magazeti mengine. Na habari nyingine ni watu 10 wamekufa na wengine 38 wamejeruhiwa katika sikukuu ya Pasaka katika mikoa ya Iringa na Shinyanga. Katika gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani likiandika Mayanja aja na mfumo kiboko ya Mourinho. Na habari nyingine, Yanga ya nasa dakika za Kuwaua Al Ahli, faili la Waarabu latua mezani kwa Manji, Pluijm ashindwe mwenyewe. Kwa haraka haraka magazeti mengine, mechi ya Taifa Stars Chadi, TFF yarudisha viingilio wadau walonga. Hili ni gazeti la Raia Tanzania. Habari nyingine ni Dullah Mbabe amkata ngebe Mada Maugo. Jambo Leo lenyewe likiandika Chadi yafungiwa yapigwa faini milioni 43. Dash dash Star yatumia milioni 262 ya maandalizi. Muda ukiwa unakimbia ni.